Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za uzima.
Tunamshukuru Mungu.
Amen.
Nawapenda wote.
Wapenda pia.
Nasi tunakupenda.
Napenda kushuhudia kuhusu mafuta ya ukombozi.
Amina.
Jumapili nilipotoka hapa nilichukua haya mafuta ya ukombozi. Nilipoenda nyumbani jioni ndio nikaenda kuyatumia. Niliweka maji, nikachukua na mafuta hayo nikaweka, nikaenda kuoga. Nilipomaliza kuoga, nafungua mlango mara naona mbona sikia kizunguzungu. Basi nikafungua mlango nikatoka nje nikasimama kwa muda. Lakini pale niliposimama niliona kitu kilitoka kwenye mwili wangu. Tena kilikuwa kimetoka kwa nguvu sana. Naona miguu yote yani ilikufa ganzi, yani kawa siwezi hata kutembea. Basi nikaeka ndoo yangu chini nikakaa kidogo kwa muda, nikasema ngoja nisimame nione miguu bado vipi, haina nguvu. Niliposimama nikajikuta miguu yangu iko vile vile, nilikuwa nimesimama imara. Pale nikatoka pale nikaenda ndani. Ushuhuda yangu ya kwanza hii.
Amina.
Na ushuhuda wa pili kuhusu mwanangu alikuwa anaumwa shingo. Shingo ilikuwa imevimba, yani kwa mshipa umetoka kabisa. Imesimama. Naye nikachukua hayo mafuta na maji nilimwogesha. Lakini baada ya muda alikaa muda mchache tu. Yaani ule uvimbe uliondoka, yaani kama miujiza vile.
Mungu we.
Mwenyewe anashangaa, namuuliza vipi mbona unajiangalia sana, vipi imekuwaje? Anambia naangalia maumivu hamna. Nikasema kweli? Mwenyewe nikaenda nikasema hamna uongo, niende nikaangalie vizuri, nakuta kweli uvimbe hamna. Akaniambia maumivu yote yameisha.
Amina. Yesu.
Nikasema kweli mafuta haya ni mafuta ya ukombozi.
Amen.
Amen.
Amina.
Basi haleluya.
Amina.
Kabla dada hajaondoka, tumesikia ushuhuda wake kuhusu mafuta ya ukombozi, na ulipotoka kwenye baada ya hapo njoo iko hicho kinyama kimeondoka au imekuwaje? Sijasikia hapo vizuri.
Nimesema nilivyotumia hayo maji, nilifungua mlango, nilikuwa tayari nishamaliza kutumia mafuta, yani mafuta nilitia kwenye maji
Maji mafuta.
Tia kwenye maji.
nienda kuoga.
Okay.
Nienda kuogea.
Ndio.
Nilipomaliza kuoga ndio nikatoka kwenye mlango pale nikajisikia kizunguzungu. Nikafunga mlango mara vile vile nilivyosimama kabla sija, yani nilikuwa najisikia kitu kibaya sana. Nilivyosimama pale kwa muda ndio nikaona kitu kilitoka, yani kwa nguvu sana, mpaka miguu ikawa sitembei, imekufa kabisa nguvu. Basi nilichukua ndoo nikakaa pale. Baada ya muda nikasimama, miguu yangu ilikuwa iko vizuri tu. Ndipo nikaingia ndani.
Haleluya.
Amina.
Na baada ya siku ile umejisikiaje mwilini tofauti na siku zingine?
Nilijisikia vizuri kweli, nilikuwa mwili wangu mwepesi sana, maana mwili ulikuwa mzito.
Amen.
Kwenye kifua ni kama nilikuwa nimewekewa jiwe. Yaani palikuwa pazito. Lakini siku hiyo namshukuru Mungu, kile kitu kilipotoka nikajisikia vizuri.
Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante sana kwa ushuhuda wako.